Inua, ajiinue ili awe sawasawa na Mungu. Anapokuwa sawasawa na Mungu, maana yake kila anachokifanya Mungu na yeye akifanye. Kichwa inuka. Sikiliza, kitu kilichotengenezwa hakiwezi kikajilinganisha na aliyekitengeneza hata siku moja. Yaani hiyo haiwezi katokea. Nenda tu hata sasa hivi. Sasa hivi kuna maendeleo makubwa, maendeleo makubwa yapo. Kuna kompyuta zimetengenezwa, kompyuta ambazo zinaweza zikapeleka mambo kwa haraka, yaani vitu vikapelekwa vikaendeshwa kwa haraka. Lakini kompyuta ni kompyuta. Binadamu aliyetengeneza kompyuta anabaki kuwa binadamu yule yule, wala haipo, haiwezi katokea hata siku moja kompyuta ikawa na akili kuliko binadamu. Haipo. Ndio maana inaharibika. Ikiharibika binadamu yule yule tena anarekebisha, anatengeneza. Hey, sawa kabisa, inarahisisha kazi zake sawa, inatunza kumbukumbu sawa, lakini haiwezi ikatokea ikawa na akili kama binadamu aliyeitengeneza. Haiwezi. Hata haiwezi ikatokea. Ndivyo kitu ambacho shetani hakujua. Hauwezi ukalingana na aliyekutengeneza, hakuna. Hata kama angekuwa na uwezo mkubwa gani aliyokuwa amepewa, lakini kwa vyovyote vile asingeweza kulingana na aliyemuumba, asingeweza kutokea. Sasa kaanzisha vita, vita ikaanza. Na ngoja nikwambie, unajua tunapokuwa tukizungumza vita, unaweza kufikiri ilikuwa ya mabomu, ilikuwa ya mkuki, ilikuwa ya kutumia mapanga, ilikuwa ya risasi. Sivyo. Na vita hii tunapokuwa tukizungumza ndiyo vita kuu kuliko zote. Haipo vita nyingine ya kulingana na vita hii. Maana hata wale waliowahi kuwa majemedari, waliokuwa makamanda, waliowahi kuwa watu wa kuogopa duniani, ambao walikuwa wameshinda kila mtu, hii vita iliwaangusha wao pia. Wao waliangushwa na hii vita. Yaani hii ni vita ninayozungumza ambayo ilipiganwa kule mbinguni, ni vita ya nafsi. Namna gani nafsi yako unaweza ukaiokoa wewe, wala sio ya ujasiri tu wa kupigana kwa nguvu. Sikiliza, unaweza ukawa na nguvu nyingi sana, nyingi nyingi, yaani ukikutana tu na kitu chochote wewe ni kushika na kung'oa na kudusha huko, inawezekana ukawa hivyo, lakini dhambi inaweza ikakuangusha. Inaweza. Katika historia kuna mtu mmoja aliishi zamani kidogo, kati ya miaka ile ya kabla Yesu hajazaliwa, zamani kidogo, anaitwa Alexander Mkuu. Nafikiri wale wanaosoma masomo ya historia katika elimu ya juu wanaweza wakawa wanakutana nayo hiyo habari. Huyo mtu Alexander Mkuu alikuwa ni hodari. Alikuwa ni Myunani yule mtu, hakuwa na mtu ambaye angeweza kushindana naye, hayupo duniani kipindi hicho. Maana alishinda watu wote tena kwa haraka, wala hakuna ambaye angeweza kuibuka. Hakuna. Yeye ndiye akaonekana kuwa ndio yeye. Lakini sikiliza, ni ulevi tu wa pombe ndio uliomwangusha ukamuua. Pombe tu. Yaani yeye ameweza kushinda kila kitu, yani akinyanyuka hakuna mwingine wa kusimama, lakini kulewa tu pombe pao ukamuua. Hivi hujawahi kuona mtu akipita hapa barabarani amevaa yale magwanda ile ya hivi, unaifahamu? Dunia yote inatetemeka, lakini anakuja kuangusha tu na kama mwanamke tena kembamba kamisimisi tu hivi, wala hakana nguvu yoyote, lakini kana hii inatokea. Lakini katika Biblia kuna mtu mmoja naye aliwahi anaitwa Samson. Yaani yeye nguvu alizokuwa nazo kukutana na simba ni kama anakutana na katoto ka mbuzi. Sasa huwa sijui ilikuwa ni Kiswahili, huwa ni lugha gani wanaita kameme. Sasa sijajua. Yaani ni kushika tu na kuchana hivi simba. Lakini kwa Delila aliroa ndevu akaangushwa chini. Tena kwa haraka tu. Sasa sikiliza, hii ndio vita ambayo ilipigana kule mbinguni. Vita ya nafsi, sio vita ya kutumia nguvu. Ndiyo ile ambayo shetani alijaribu kupigana na Mungu. Katika Ufunuo sura ya 12 anza fungu la 7. Nasemaje?
12.
Ufunuo 12 fungu la 7, endelea mpaka fungu la 9 hapo.
12:7 imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni,
Sawa. Inasema kulikuwa na vita mbinguni baada ya shetani kuamua kujifananisha na Mungu, ikapigana vita mbinguni. Ni nani aonekane kuwa ni mshindi?
Mikaeli na malaika zake
Sasa Mungu pamoja na malaika zake ambao amewatengeneza. Sikiliza.
wakapigana na yule joka.
Sikiliza kidogo. Tunaposema Mikaeli na malaika zake, tunazungumzia Mungu. Tunazungumzia nafsi ya mwana ambaye ndiyo Yesu Kristo, ambaye ni Mungu, akapigana na yule joka na malaika Mikaeli maana yake na malaika zake wakapigana na nani?
Yule joka naye akapigana
Na yule joka naye akapigana nao.
pamoja na malaika zake,
Joka naye alikuwa na malaika zake, nitawaeleza hapo baadaye kidogo.
nao hawakushinda,
Lakini joka hakushinda.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo. Hata ile sehemu yao, yani wakashushwa, hawakuendelea kukaa tena kule mbinguni, hawakuendelea.
Yule joka akatupwa,
Anasema Biblia, yule joka akatupwa, yule mkubwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani
Anasema nyoka wa zamani, maana yake ni kule kwa Adam na Hawa, ambaye jina lake halisi ni Ibilisi na Shetani.
aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Huyo ndiye anayeudanganya ulimwengu wote.
akatupwa hata chini,
Akawekwa moja kwa moja mpaka chini, pamoja na wale malaika zake wote wakashushwa pamoja naye.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Endelea tu mafungu mengine. Fungu la
Fungu la 10.
Baada ya kuwa ushindi umepatikana kule mbinguni, ikasikika sauti
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu
kule mbinguni. Sasa juu kumekuweko wokovu na nguvu, na Mungu amesimika mamlaka yake sasa, ikitangaza hawezi kushindwa.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo, na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Ndiyo, sawa. Kwa sababu ameshushwa chini yule anayemdanganya ulimwengu wote,
yeye awashtakaye
awashtakie mchana na usiku.
ndiyo mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Fungu la 11. Endelea fungu la 11.
11. Nao wakamshinda
Lakini wale waliomshinda kule mbinguni, wale malaika ambao walipigana wakamshinda, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Fungu la 12 malizia.
12.
Anasemaje?
Kwa hiyo shangilieni
Sasa mbinguni wanahamasishwa kushangilia.
enyi mbingu, nanyi mkao humo.
Sawa. Na wote wanaokaa huko kumekuwa na amani. Halafu lakini kukawa na ole wa dunia, ole wa dunia,
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu,
Kwa sababu yule shetani ameteremka akaja hapa duniani, lakini akiwa na hasira nyingi za kushushwa kutoka kule.
mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa
Na wakati analetwa hapa akajua hivi alikuwa na wakati mchache tu.
ana wakati mchache tu.
Sikiliza vizuri. Unajua wakati anaanzisha ule ushawishi kule mbinguni, alianza kukusanya malaika wale aliyokuwa akiwaongoza, akaanza kueneza ujumbe, Injili. Nimekwambia vita haikuwa ya mabomu, sikiliza vizuri. Akaanza kueneza hivi, unajua Mungu anatuonea hivi, mnaniona mimi uwezo nilionao kweli ni wa kulinganishwa na hadhi yenu? Mungu anaonea Bwana. Uwezo nilionao mimi ninaweza ni Biblia inamtaja ameumbwa kwa madini ya moto. Sikiliza nikwambie, moto huu unaona unawaka moto, hauwezi ukamuunguza shetani, hauwezi. Yaani hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na mtu aliwahi kuuliza swali kwamba hivi wakati gharika Mungu ananyesha mvua duniani, wanadamu wote wakafa, shetani yeye mbona alibaki? Yeye alikuwa wapi? Sikiliza nikwambie, yale maji hayawezi yakamuunguza, hawezi yakamuua shetani, maji haiwezekani. Yaani usiwaze hilo, yaani haiwezekani. Yeye anaweza uwezo aliokuwa amepewa na Mungu, anaweza maji yakifika hapa na yeye anakuja juu yake.
Yakifika hapa, uwezo huo upo, anao, anaweza kufanya hivyo. Si ndio hii ambayo huwa inasemekana, japokuwa haina uhakika, inasemekana kwamba baharini mule kuna vitu vya ajabu ajabu, si ndio? Hiyo ipo, inasemekana ipo. Natembea tu baharini na kushtukia kitu cha ajabu ajabu kinatembea mle, kinaonekana. Yaani ana uwezo huo, wala maji hayawezi yakamuua, haiwezekani. Huo moto mnaoukoka hata kama ungekuwa ni ule wa tanuru la namna gani, haiwezekani. Haiwezekani. Ndivyo alivyokuwa na uwezo. Kwa hivyo akaanza kushawishi. Sikiliza. Biblia inasema hivi, theluthi ya malaika, theluthi ya malaika. Napozungumza theluthi inamaanisha wale wana mahesabu ni moja ya ngapi? Moja ya tatu. Kwa hiyo moja ya tatu ya idadi ya malaika, sijui wako elfu milioni ngapi sijui. Lakini ile theluthi ya malaika moja ya tatu akafanikiwa kuwadanganya wakamuunga mkono. Hao ndio wanaitwa malaika wa shetani mpaka leo. Na wana majina mengi. Mapepo ni wale wale. Majini ni wale wale. Kwa kimila wanaita majina tofauti, kwa makabila wanaita majina tofauti tofauti, wengine wanaita masambwa, wale Wasukuma ni yale yale. Wengine wanaita si kuna kabila gani wanaita si Nyabuleji, ni yale yale. Wengine wanaita mahembe, ni yale yale. Kwa namna zake. Hayo ndiyo ambayo shetani alishuka nayo akiwa amemuunga mkono hayo. Ndio akapigana ile vita. Sasa kwa vile uwezo wa Mungu ni mkuu kuliko uwezo wa shetani, Biblia inasema kwamba hawana mahali pao hapakuonekana tena kule mbinguni. Kwa hivyo Mungu akaonekana kuwa ni mshindi. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Mungu ni mshindi na ataendelea kuwa mshindi daima. Wala shetani haitatokea mshinde Mungu. Na usalama wa mwanadamu ili aonekane kuwa ni mshindi unapatikana kwa Mungu pekee yake. Ndio mahali ambapo kuna usalama. Kwa hivyo akafanya hivyo. Alipofanya hivyo akapigana ile vita, lakini Biblia inasema kwamba wala hapakuonekana mahali pake, akashushwa. Aliposhushwa ndipo anakuja kwenye ile bustani ya Edeni. Anafaulu kumwangusha Adamu kwa kupitia mke wake. Dhambi ikaingia katika dunia. Ndipo mbinguni wakatangaza wakasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana ameshuka kwenu yule mshtaki wa ndugu, yule Ibilisi, na ameshuka akiwa na ghadhabu, akiwa na hasira.